Tu sisi. Sisi ni wa thamani mno. Sisi ni wa thamani mno. Tuifanye kazi ya Bwana kwa uaminifu tu. Tuifanye kazi ya Bwana kwa uaminifu tu. Jambo la tano lina habari ya utoaji. Kumbuka mwana wa Mungu, nimesema kuna vipengele vitano. Vipengele vitano hivi vinatengeneza cheni. Vinaitengeneza cheni. Tunaona utakatifu, tunaona neno la Mungu, tunaona imani, tunaona maombi na huu utoaji. Kwenye utoaji sasa, hapo ndipo kanisa linasua uaminifu. Tunaona kwenye matunda ya Roho Mtakatifu, tuliona sehemu inasema uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni jambo la rohoni. Ni jambo la rohoni. Unaweza kufanya ukiwa gizani, unaweza kufanya katika vichama, lakini Mungu anaona. Mara nyingi sana tumekuwa tukiahidi madhabahuni. Mungu atusaidie sana. Tunapoahidi tutimize ahadi. Tunapoahidi tutimize ahadi. Hebu tufungue kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki 3, sura ya 3, Malaki mstari wa 10.
Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana.
Mungu anasema leteni sadaka zenu na zaka zenu. Lakini kwenye habari ya utoaji sio hivyo tu, wana wa Mungu. Mtu aliyetoka mbinguni amekuja hapa duniani kwa maelekezo kuifanya kazi ya Mungu. Na ndio maana siku umeokoka tunasikia malaika mbinguni wamefurahi. Uongo kweli? Kama utafika hapa duniani usifanye kazi, hawasononeki, hawahuzuniki. Kumbe tunapofika hapa duniani na neema ukaipita ukaokoka, kuna kazi ya kuifanya kwenye nyumba ya Mungu. Kuna kazi, hakuna asiye na kazi wala Mungu hayupo, ili kujenga mwili wa Kristo hayupo, hayupo hata mmoja. Nilifurahi kuna wimbo mmoja waliimba vijana kwaya, tumika, tumika, mwana wa Mungu, tumika kwa nafasi yako. Huo ndio utoaji, na utoaji huo ili Mungu ajitolee utukufu. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Maanake ni kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Mimi na wewe ni matawi. Mimi na wewe ni matawi. Je, haya matawi ni matawi ya namna gani? Yesu anajinadi. Hebu soma kitabu cha Mungu Yohana 15, Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Ishia hapo, ishia hapo. Yesu hakusema mimi ndiye mzabibu, hakusema hivyo.
Mkono. Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Maana yake ni kwamba hata matawi yanayozaliwa kwenye mzabibu wa kweli yawe ni matawi ya kweli, ili matunda yanayozaliwa kwenye matawi ya kweli yawe ni matunda ya kweli. Kuna matunda ya aina nyingi na kuna matawi ya aina nyingi. Tulipoanza kuona Roho Mtakatifu, tulisema kwamba huyo Roho Mtakatifu huwa anazaa matunda. Haleluya kanisa. Tumeona kwenye Yohana huku, kumbe kuna matunda ya kweli kwa sababu yanatoka kwenye matawi ya kweli, ambapo matawi hayo yametoka kwenye ule mzabibu wa kweli ambaye ni Yesu. Ndio maana unapotoka, unapojitoa kwenye mzabibu wa kweli, unaweza ukazaa, lakini matunda sio matunda ya kweli, kwa sababu huu mzabibu unakukataa. Haleluya kanisa. Mimi nampenda Yesu na mimi nampenda Yesu. Tumpige makofi.